Kilimo cha sasa hivi sio cha kimasiara, unajua? Alafu kingine ambacho kitu nachokwambia ndugu yangu, kwa maisha ya sasa hivi nahitaji tupambane sana tena sana. Lakini mimi nahisi tuishie hapa, kwa sababu kama ya kuzungumza tumezungumza mengi sana, na naishia hapa kwa sababu nenda kwenye majukumu ya familia yangu. Unajua tangia asubuhi sijakaa nyumbani na familia yangu kujua nafanya kitu gani, lakini yote tuliyozungumza uondoe shaka, mimi nitakuja huko, so tutaongea.
Sawa rafiki yangu Chuya, ila kuna jambo moja nilikuwa nataka nikwambie. Tatizo la mbio za panya, hata ukishinda utabaki kuwa panya tu.
Unajua Soya, wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuzungumza maneno ambayo yasioeleweka, mara mafumbo, mara nahau. Hiyo misemo unayozungumza ina maana gani?
Chuya, tusipojifunza namna gani nzuri ya kutumia dole gumba, wanawake misungu wataendelea kuvunja ndoa zao kati kwa kati, tena kwa watu wanaowapenda.
Nimejaribu kukuelewa maneno yako, ni kweli, na ndio maana hata mimi na familia yangu unakuta mara nyingi sana familia yangu na maisha familia yangu na familia yangu na ya kunihusu mimi nabaki mimi kama mimi, ili mradi tu kuepukana na mambo kama hayo. Mimi nimekuelewa na sijutii kuwa na rafiki bora kama wewe. Soya, mimi nitazingatia unayozungumza.
Ni bora sisi wanaume tuendelee kuwa wavumilivu na tujifunze namna gani bora ya kuishi na wanawake zetu ili tuendelee kudumisha ndoa zetu.
Ni kweli nimekuelewa, na naahidi nitakuwa makini sana na hayo maneno yako unayozungumza.
Kweli, ila endelea kujifunza kupitia mimi rafiki yako.
Usijali, na nitakuwa bega kwa bega na wewe, haina shida hiyo.
Nikutakie safari njema.
Aya, na wewe pia.
Sawa.
Kiukweli shoga yangu, siwezi kukurupukia ndoa, maana siyajui majukumu yake. Ni heri nikae na mama yangu hapa kijijini nimsaidie kulima, nile ugali wake wa bure, nilale na miguu juu.
Ni kweli kabisa shogangu, uko sahihi kabisa. Maana sasa hivi misungo imekuwa mingi sana hapa kijijini. Kama unataka kuingia kwenye ndoa, mtafute kungwi ya kufundisha namna majukumu ya ndoa alivyo. Ila katika makungwi pia usahau pia misungo wapo. Mfano mzuri kwa shoga yetu Tendeze. Wewe unafikiri kwa aibu aloitia hapa kijijini, hiyo siku uchungu umemshika, unadhani kuna mwanakijiji yote atasogea pale kwake? Binafsi tu mimi niseme na nafsi yangu, mimi sitasogea pale hata sekunde, wala simpelekei zawadi yoyote, si kijola wala kitenge, simpelekei chochote. Ko nisije kuonekana mnafiki bure, nimeshirikiana naye kwenye mambo yake ya ajabu.
Ila unachokisema kipo sahihi shoga yangu. Ni heri tukae naye mbali, maana sio kwa hii aibu aliyoitia hapa kijijini.
Habari zenu mashoga zangu.
Salama.
Shoga zangu, kwani nimewakosea nini mimi? Kosa langu hasa kubwa ni nini? Wakati huko nyuma tulikuwa tunashirikiana vizuri, kila jambo zuri na baya. Leo hii hata salamu yenyewe imekuwa shida kunipokelea. Nimewakosea nini? Mbona mnanitenga kiasi hicho? Sasa mkinitenga nyie, hali ya kuwa nyie ndo marafiki zangu, tena marafiki damu damu, wanakijiji watasemaje? Nimewakosea nini? Kipi ambacho nimewafanyia kikubwa mpaka mnifanyia hivyo mimi?
Yaani huna hata haya, mpisha hapo.
Pole sana shoga yangu, sio kusema kwamba urafiki wetu wa mimi na wewe umevunjika, ila kwa kilichotokea hapa kijijini na heri nikae mbali na wewe.
Mume wangu, naomba unisamehe sana mume wangu. Kila ninavyokuona huna amani, nazidi kukosa furaha mimi pia, na najua nimekukosea sana mume wangu, kwa naomba tu nisamehe, kwa sababu mimi ni binadamu, huenda sijui hata nilitendalo. Kila ninavyokuona huna amani, nazidi tu kuchanganyikiwa. Nimekukosea sana mume wangu.
Tendeze, ningependa ufahamu kuwa wewe na Kibua sina chuki na nyie, na kilio chako sasa hivi hakina nafasi. Kinachotakiwa muda huu ni kujua namna gani ya kumlea mtoto ajaye, na sio tena kuanza kudondosha chozi. Tendeze, mimi ni mume ambaye napenda kuona furaha ndani ya nyumba yangu. Sipendi kuona kila wakati ukimwaga chozi. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Umeshakunywa chai?
Hapana.
Basi nenda kanywa chai mke wangu.
Soya, tumezungumza sana, lakini nitakuwa sijatenda jema kutokuuliza hili swala. Hivi mdogo wako yupo kweli? Sio kawaida yangu. Sijawahi hata siku moja nipite kwenye siku mbili siku tatu sijawahi kumwona mdogo wako. Yaani Kibua amekuwa adimu sasa hivi. Sasa sijui jamani yupo kwenye mji huu au ndio shampeleka Dar es Salaam?
Kibua yupo, lakini maisha yake kwa sasa yamekuwa kujificha sana. Mimi nishamwambia nimemsamehe, lakini haniamini. Amekuwa mtu wa hofu na woga. Amekuwa kujificha sana. Hataki akutane na mtu yoyote. Maana kijiji kizima sasa hivi kinatambua. Ndugu yangu, ngoja nikupe stori kwa ufupi. Kulikuwa kuna vichaa waliokuwa kwenye odi yao wakipiga stori. Walikuwa wakipanga namna gani wanaweza kutoroka. Mmoja akasema, ukifika muda wa kula, sisi tutakula taratibu. Wenzetu watapoingia ndani tutaondoka, na tukifika getini tukimkuta mlinzi tutamuua na tuelekee majumbani kwetu. Na kweli muda ulifika wakafanya vile vile walivyokubaliana, lakini getini hakumkuta mlinzi. Mmoja akasema mpango wetu umeharibika, hivyo wakarudi kwenye odi yao.
Yesu, wewe akili una sana. Hiyo misemo unaipatia wapi?
Kwa hiyo sasa okay. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wale vichaa walishindwa kutoka nje kwa sababu mlinzi hayupo. Wakati ni nafasi nzuri ya wale kufungua na kuondoka. Watu ndani sasa. Sawa. Wewe huo msemo una maana gani?
Chuya, maana yangu kubwa ni kwamba mimi sio kichaa kama mdogo wangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza nakusifu sana sana. Yaani ni mtu ambaye hutumii nguvu, unatumia akili. Pia huna hasira kabisa. Huo ndio utu uzima baba. Hongera sana.
Vipi shemeji nyumbani mzima?
Yeye mzima, hajambo tu.
Ah, basi ukifika mwambie mimi leo nitakuwa mgeni wenu.
Sijawahi kukaa na wewe tukazungumza alafu ukashindwa kumalizia na hili neno. Hiyo ndo kaida yako. Haya, leo umekuwa mgeni wetu, nenda kumwambia hivyo hivyo. Lakini mimi najua ukitoka hapa yule Nyamtumbo kule kashakuzuia. Una ujanja wewe.
Ni kweli ule ni wajibu wangu, na tena sasa hivi natakiwa niwahi kule nyumbani. Si unajua tena shemeji yako muda wote tu anaweza kachosha injini.
Sawa, haina shida, ila tu kama nilivyokuambia, jaribu kuwa na ubusara huo uliokuwa nao. Yaani wewe ni mbusara sana. Mungu akujalie.
Nashukuru kwa sifa zote unazonipatia.
Sasa haya bwana, karibu sana.
Acha mimi nikuache.
Haya. Kama baba misemo yake amalizaje?
Kaka, najua nimekukosea sana, lakini siwezi kufanya chochote bila kupata msaada wako, bila kupata msamaha wako. Najaribu kufanya kila kitu, lakini naona ile dhambi bado inazidi kunipata. Nahitaji msaada kutoka kwako, nahitaji msamaha. Hapa ni nyumbani na wewe ndo ndugu yangu ambaye umebaki. Please, naomba unisamehe, najua nimekosea sana.
Kibua, mbona nishakusamehe tangia mwanzo eh? Na mimi nichukulia tu kama sehemu ya wanadamu, maana hakuna binadamu duniani aliyekamilika. Naomba nikupe stori kwa ufupi. Aliyekuwa anawafukuza nyani shambani ili wasile mahindi alipofariki, nyani walifurahi sana. Lakini msimu uliofuata nyani walipata tabu kwa njaa. Chozi nalodondosha hapo kwangu halina thamani, ila mtoto aliyeko kwenye tumbo la tendezi ndo ana thamani kubwa sana duniani. Hivyo sikuona sababu ya wewe kuombana msamaha. Kikubwa tu ni ujue ni kipi unatakiwa kufanya ili kumtimizia mtoto malengo yake, kumtimizia mtoto mahitaji yake. Sijui unajaribu kunielewa?
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru sana kama utakuwa umenisamehe kutoka ndani ya moyo wako, lakini nimekosea, na hili kosa sistahili hata kusamehewa na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, nimeshakusamehe tangia mwanzo, na yote sasa hivi sio muda wake mwafaka, ila kuwa makini na nilichokuambia, sawa?
Halo. Poa, nani? Nimeona tu namba mpya, nani wewe? Kibua? Unataka nini Kibua? Hmm? Hivi wewe una akili kweli wewe? Pamoja na matatizo yote ambayo umenisababishia, bado tu unanifuatilia na kunipigia simu, si ndio? Unataka kunisababishia matatizo tena? Nisikilize nikwambie. Mimi sitaki matatizo na wewe, sawa? Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Eh? Kwa nini? Mimi sitaki unipigie simu, sitaki kuonana na wewe wala kuongea chochote na wewe. Naomba unielewe hivyo. Nikupe nafasi gani? Siwezi kukupa nafasi yoyote, sawa? Sitaki kabisa.
Umeshachelewa Tendeze. Ni heri ukakaa chini na Kibua mkatatua hii migogoro na mkajua mnafanyaje ili kumwandalia mtoto mazingira mazuri. Tendeze, marumbano yako wewe na Kibua sio suluhisho ya hili tatizo. Ni heri ukakaa chini na kufikiria ni namna gani ya kumwandalia mtoto mazingira mazuri. Tendeze, mimi nishawahi kukosea?
Hapana.
Sasa mbona unalia? Kilio chako hakiwezi kumwandalia mtoto mazingira mazuri. Nenda ndani ukapumzike.
Shoga zangu, nahisi kwa hapa mmefika. Nahisi mtaweza kwenda mnakoelekea. Mimi niacheni kidogo ndani, kwa sababu unajua nyumba nimeiacha peke yake, mlango uko wazi. Kwa hiyo nyumba nimeiacha peke yake. Kwa hiyo niacheni mimi nyumbani niende.
Sawa, haina shida, si tunafika bila shaka. Lakini rafiki yangu, hivi maneno ulioniambia ni ya kweli au?
Shoga yangu, kuna uongo gani kwani? Hakuna kitu cha uongo hata kimoja. Wote niliokuambia ni ukweli, kwa sababu ninavyomjua Nendeze kijijini hapa hakuna mazuri yoyote aliyoyafanya. Kwa hali ile, unafikiri kuna mtu atampenda? Kuna nani? Kila binadamu anamchukia na kila binadamu hampendi kwa hali ile. Nendeze ni mfungwa, hajapitia mafunzo yoyote ya ukungu, ya makungwi wala ya unyama. Yaani yule ni mfungwa namba moja.
Sawa, ni heri mimi mwanangu apitie misukosuko kama ya rafiki yetu Nendeze.
Sawa shoga yangu, ila shukuru wewe, si unajua mambo mazuri ndo kama haya, si yale ya Nendeze.
Tuombe Mungu.
Shoga yangu, nawe jitahidi, sio kila siku flati. Sina mwana mwenzako anavyofanya mambo ya
Usijali shoga yangu, tajitahidi.
shoga yangu, sio kana naye kana Nendeze. Haya, poa.
Asante, tunashukuru.
Habari za huko mtoka wako mwenyekiti na mama mwenyekiti.
Uko salama tu.
Ila mwenyekiti, cha kwanza na furaha kukutana na nyie, maana nilikuwa na ujumbe mzuri wa kibiashara. Mwenyekiti, kesho naweza nikatoboa tanuri langu na kutoa mkaa. Sasa sijajua kama mnaweza mkawa na uhitaji wa huo mkaa.
Yaani kwa sisi tulikuwa tuna shida kweli na mkaa kama viroba hivi, yaani tuletee mapema kabisa asubuhi.
Vitatu. Mwenyekiti, kuhusu hilo ondoa shaka, na nakuhakikishia wewe utakuwa mtu wa kwanza kuupata huo mkaa. Ila mwenyekiti, nilikuwa na tatizo lingine kidogo.
Tatizo gani tena hilo?
Nadhani mwenyekiti unaijua hali ya mke wangu kwa sasa, na mke wangu muda wowote anaweza kujifungua. Sasa nilikuwa na uhitaji wa chombo cha usafiri, yani ile pikipiki yako.
Yaani kwa hilo wewe ondoa shaka, kwa ajili hujawahi kunifanyia maovu hata siku hii. Kuhusu swala la usafiri wewe umepata, lakini mbona kama umejawa na hofu moyoni, utaweza kweli kulea majukumu wewe? Usije ukakimbia mtoto yule.
Mwenyekiti, labda tu nikufahamishe, siku zote mgomba haushindi na mkungu wake, na mimi ni mmoja kati ya vijana ambao siamini kuwa uoga wangu ndio umaskini wangu. Kwa hiyo tu nikutoe hofu kwa hilo.
Mimi nimekuelewa.
Sawa mwenyekiti, nawatakia safari njema.
Yaani mke wangu, yaani katika kijana namwona mwenye akili kijiji hiki namba moja ni huyu.
Mume wangu, usije ukadhani yule kijana ndio mwenye akili pekee hapa kijijini. Siku bado hazijaisha. Inawezekana yule kijana ndo akawa mwisho kutokuwa na akili katika hiki kijiji. Tuondoke bwana.
Naam, shikamoo mjomba. Safi za huko? Huko tunamshukuru Mungu anasaidia. Yupo. Sawa mjomba. Sawa sawa. Haya, kwa heri.
Mume wangu, samahani.
Bila samani mke wangu.
Mume wangu, nilikuwa naenda kisimani, lakini nimeona sio vizuri kwenda mimi peke yangu kwa sababu unajua hali yangu hii inaendea ukingoni. Kwa nilikuwa naomba unisindikize.
Hakuna shida yoyote. Kwa hiyo maji ndani hamna.
Maji hamna.
Ila ingefaa sana ungeniambia kama nikafuata mwenyewe. Lakini kama umependa tufuate yote.
Soya! Soya mume wangu. Soya mume wangu.
Tendezi, umekutwa nini? Tulia, tulia. Tulia Tendezi, utakuwa sawa. Kaa hapa kidogo. Halo. Halo. Utakuwa sawa eti mama eh? Okay. Jamani. Mwenyekiti. Soya hapa naongea. Mwenyekiti, Nyumbani kwangu kumetokea tatizo kidogo, mke wangu amezidiwa. Sawa mwenyekiti. Mama tulia eh? Mwenyekiti anakuja sawa? Anakuja na pikipiki. Tulia mama eh?
Umedondosha simu ile.
Naelewa.
Jikaze, jikaze bwana. Jikaze.
Sawa eh? Utakuwa sawa eh?
Soya. Soya. Soya, una nini? Soya, imekuwaje Soya? Niambie basi Soya, una nini Soya? Eh? Soya, nini tatizo?
Juu mimi sina kinyongo na mke wangu wala mdogo wangu.
Sawa, hiyo mimi najua. Nini tatizo sasa Soya? Nini tatizo? Niambie.
Hakika binadamu sio watu.
Soya, nini kimekukuta? Nini?
Kama wameweza kufanyia mti mkavu namna hii, vipi kuhusu mti mbichi? Niache barua iko ndani, kaichukua nikuelekeze tu ya.
Hiyo sio tatizo Soya, niambie imekuwaje? Nini kimekukuta basi niambie, mimi rafiki yako nijue. Rafiki yako niko hapa, niambie basi nini tatizo? Eh?
Kachukua barua ndani, nikuelekeze tu. Kachukua barua.
Soya. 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 Habari za saizi ndugu zanguni.
Salama kabisa.
Kwa jina naitwa Chuya. Mimi ni rafiki kipenzi wa marehemu na nashukuru familia kunipa nafasi hii. Nichotaka kukizungumza hapa, marehemu rafiki yangu alifariki akiwa mikononi mwangu, na baada ya kifo chake, kabla hajafariki, kuna ujumbe ambao aliniachia, na ujumbe huu kabla ya kifo alisema nifikishe kwa ndugu zake.
Ninayo hapa barua ambayo aliniachia kwa mikono yake ili niwafikishie familia yake.
Barua? Eh?
Ndio.
Ndio nini sasa? Eh? Mimi nilijua kabisa lazima hapo kuna kitu kinaendelea. Na sielewi kabisa mpaka dakika hii. Nataka nijue kabisa. Nataka nijue.
Nisikilize mzee Kitego nikwambie. Usiwe na gaziba bwana. Usije ukafanya kama ulivyofanya Maloloni. Kijana kashasema kaacha ujumbe hapa. Inabidi tumsikilize kijana huo ujumbe alioacha. Usiwe mkali bwana. Kijana, hebu soma kwanza huo ujumbe.
Shemeji, unajua kama wewe ni mzuri sana. Yaani wewe upo tofauti hata na kaka yako. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wewe ni msafi, halafu hata mavazi yako tofauti na watu wa kijijini.
Nashukuru sana shemeji yangu. Yaani sikutarajia kama ungeweza kunisifia hivi.
Shemeji, nilikuwa naomba nikwambie kitu.
Zungumza shemeji, bwana nakusikiliza.
Yaani kiukweli mwenzio shemeji, nimeshindwa kujizuia. Yaani nimeshindwa kuzuia kabisa hisia zangu. Yaani mimi nakupenda. Nakupenda, yaani nipo tayari kuishi hata na wewe.
Shemeji, hivi unajua nakuheshimu sana wewe? Yaani hakuna mtu ambaye nilikuwa namheshimu kama wewe. Na sikutarajia kama ungeweza kuzungumza maneno kama haya. Shemeji, namheshimu sana kaka yangu. Na tena namheshimu sana kama unavyofikiria wewe. Na mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kaka yangu namheshimu. Kila kitu ambacho nahitaji ananifanyia. Hivi kwani unapenda kuishi hivi?
Nisikilize nikwambie. Mimi nakupenda. Na kama utanipinga, kakako ananielewa sana mimi. Sawa? Naweza nikamwambia unanitaka na unataka kunibaka.
Shemeji, hivi mimi nimekukosea nini? Ha?
Hujanikosea, ila nakupenda.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Samanini kwa kuharibu mazungumzo yenu mtu na shemeji yake. Tendeza, nilikuwa na shida na wewe kidogo. Karibu.
Nisikilize Mwanaikaya. Kile ulichokiona pale naomba ukiache pale pale. Na nikija kusikia hapa kijijini taarifa hizi zimeenea, nitajua fika ni wewe. Sawa? Kwa hiyo nakuomba
Yaishie pale pale. Nimekuja kukuonya tu.
Kwanza za asubuhi. Desturi hapa kijijini kwetu ni kumsalimia mwenzako unapokutana naye ama unapomtembelea. Halafu mimi sio mwanamke wa hivyo kusambaza machafu yako, ila tu huwezi kuficha uchafu kwenye nguo nyeupe, lazima doa itaonekana tu.
Unanipiga mafumbo wewe? Unanipiga mafumbo, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Nadhani unajua vizuri. Unanijua vizuri Mwanaikaya. Sasa ole wako. Nije nisikie taarifa hizi zimesambaa hapa kijijini. Utanitambua mimi ni nani.
Nimeshakwambia toka mwanzo, mimi sio mwanamke wa design hiyo. Mimi nimefundwa bwana na kungu wangu, amenifundisha nini maana ya ndoa na jinsi ya kuishi na watu na kutunza siri za watu. Mimi sio msungo kama wewe.
Unaniita mimi msungo, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Nadhani unanijua vizuri mimi, sawa? Nikija kusikia hizi habari zinaenea, utajua kama mimi msungo au Tendeze. Sawa?
Sikiliza nikwambie shoga yangu, mwanamke yeyote alofundwa hawezi kuwa kama wewe, hawezi kuwa na tabia kama zako. Wewe unadhibitisha wazi wewe ni msungo, hujafundwa, hujui maana ya ndoa.
Bado unaendelea kunitukana, si ndio? Unaendelea kunitukana Mwanaikaya. Sasa basi, ama zako ama zangu, hizi habari zienee, utanijua mimi ni nani.
Habari shemeji huko tokako?
Salama.
Kikweli inaweza kawa salama, lakini sura yako haisanifu kile ulichokiongea. Kani shemeji, kuna tatizo lolote?
Tena tatizo kubwa tu kwa machafu yanayoendelea. Huyu mkeo anatudhalilisha sana wanawake.
Shemeji, hapo naona unazidi kuniweka njia panda. Mke wangu anawazalisha kinamna gani yani?
Kwamba hujawahi kuhisi chochote.
Bado sijakuelewa. Kani mke wangu kuna machafu gani anayofanya mimi mume wake sitambui?
Mkeo anakusaliti. Tena na mtu wako wa karibu sana, mdogo wako kipenzi. Kwa macho yangu mawili haya nimeshuhudia wakifanya machafu yao, tena uwanjani kwako, bila hata chembe ya aibu.
Shemeji, usizani hilo uliongea ni dogo eh? Hilo uliongea sio dogo. Au unataka kutuchonganisha mimi na familia yangu?
Sikiliza shemeji, mimi ni mwanamke ambaye nimefundwa na nikafundika. Siwezi kuvunja ndoa ya mtu, lakini hiki ninachokwambia ni cha ukweli.
Shemeji, kirahisi namna hii siwezi kukuamini. Kwa sababu namjua mdogo wangu, namjua mke wangu, alafu tu unatoka ulikotoka unakuja kuniambia habari kama hizi, nikuamini tu kirahisi?
Nisikilize vizuri shemeji yangu, sina lengo la kusambaratisha familia yako, ila tu jaribu kuchunguza mwenyewe. Fanya tu uchunguzi wako kwa taratibu kabisa, utagundua hichi kitu ninachokwambia. Narudia tena shemeji, mimi nimefundwa, siwezi kuvunja ndoa ya mtu.
Shemeji, kwa leo naomba tuishie hapa. Nakutakia safari njema huko uendako.
Hivi mbona umebadilika kama watu wazima? Ndio kabisa. Kama vile uko sawa.
Mimi sipo sawa kwa sababu kitendo kilichofanya jana na leo, na wasiwasi mkubwa naweza nikapata mimba.
Nisikilize Tendeze, sisi watu wazima bwana. Mpaka tumefikia hatua ya kufanya hivi tunaelewa. Cho tumalizie.
Tendeze, Kibua.
Umeona? Mimi nilijua kabisa kwamba msiba lazima kuna kitu kinaendelea. Sasa leo nataka nijue. Tendeze, Kibua, naomba mniambie kitu gani kinaendelea kwenye msiba. Na kama sijapata jibu leo hapa akulaliki.
Kweli mjomba, hichi kifo kilikuwa na sababu zake.
Mjomba, kikubwa mimi nilikuwa naona tu Kibua hawezi kurudi nyumbani kwa sababu mimi nilikuwa sina tatizo naye kabisa, na wala mke wangu hana tatizo na mdogo wangu, wala mimi sina tatizo nao wote wawili.
Mimi sina wasiwasi. Sawa? Ila alivyokuja hapa mdogo wako, yaani amekuja kama mtu ambaye amechanganyikiwa vile. Sasa nikaona bora niitishe kikao ili mradi tujue tatizo nini. Sijui umeelewa eh? Marehemu mama yenu, sawa? Mimi nyinyi kaniachia. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya mtakuwa mpendane sana.
Mjomba, kwa hilo mimi nadhani kila mmoja kakuelewa, na kama niliweza kumwachia ziwa mdogo wangu, basi sishindwi kuishi naye.
Mnaweza mkaenda. Ila nishawaambia wewe ni makini sana, sawa eh? Natakiwa mpendane. Si tumeelewana?
Mjomba, ila ningependa siku moja moja unatutembelea nyumbani bana, umetukimbia kabisa.
Basi sawa. Haina shida.
Haya, ngoja tukuache.
Haya. Haya.
Yaani sijawahi kuona mwanaume kama huyu katika dunia hii, na sijawahi hata kusikia. Yaani mwanaume anakufumania na ndugu yake, alafu ni afanye chochote. Haki ya Mungu. Alafu tena bado unapeleka kesi kwa ndugu zake, kwa kaka zake, kwa dada zake, alafu yani bado hajaamua chochote. Tendeze mwanangu, umenizalilisha vibaya sana. Kwa nini umeamua kufanya hivi? Tendeze, mioyo yangu inaniuma. Tendeze, mimi kwa kitendo ulichokifanya mwanangu, sitaki hata kukuona mbele ya macho yangu. Sijawahi kusikia wala hata sijawahi hata kuona. Alikurubuni na nini shemeji yako? Tendeze, alikurubuni na nini? Tendeze mwanangu, umenivua nguo. Yaani umenivua nguo, umeniacha kama nilivyozaliwa na mamangu mzazi. Sikutegemea kama utafanya hivyo mwanangu. Nimekulea kwa maadili mazuri, Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata ndoa. Leo unakwenda kuivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Tendeze, mimi sikutaki hata kukuona mbele ya macho yangu. Naomba uondoke, naomba tu uondoke, sitaki kukuona mbele ya macho yangu.
Mama, kama unavyofahamu, nyumba bila mke haijakamilika, na ile nyumba imekuwa na upweke mkubwa sana. Ndio maana hadi nikafikia hatua kuja kumchukua mke wangu. Ile nyumba ilibaki pweke. Mimi na mdogo wangu tuna uhitaji mkubwa sana wa mke wangu, kwa sababu hakuna mume bila mke. Mke wangu, nyumba ina uhitaji wako, nakupenda sana, nakuomba ukubali kurudi nyumbani.
Sawa, mimi nimekusikia na pia nimekuelewa, ila kabla mimi sijaongea chochote, nataka nimuulize Tendeze. Tendeze, maneno ya mume wako umeyasikia? Huyo bado ni mume wako, hajakuacha na hajakupa talaka. Unasemaje kwa hili?
Nimekubali kurudi.
Jamani, katoka kuua huyo vijana, kamatani nyinyi.